Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Ni siku nyingine tena basi tunakutana kupitia kipindi pekee ukipendacho cha Mahanjumati. Kipindi ambacho hukuburudisha lakini pia kukufunza mapishi ya aina mbalimbali. Utakuwa nami basi Zainab Isa kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na kupitia kipindi hiki basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, tumeandaa chakula ambacho kizuri sana lakini pia ni funzo kwa mama wengi wa nyumbani, na tumeandaa vyakula vya watoto. Kwa kuwa nami basi kwa muda huo wa nusu saa ujionee mwenyewe vyakula gani ambavyo tumewaandalia siku ya leo na jinsi gani ya kuviandaa. Mpenzi mtazamaji, na vyakula ambavyo tumeandaa siku ya leo basi ni vyakula kama nilivyokuambia ni vya watoto. Kwa hizi zitakuwa ni puree. Puree maana yake ni vyakula ambavyo vya kusaga. Kwa cha kwanza tutatayarisha ambacho kina brown rice pamoja na mboga mboga. Kwa hii itakuwa ni brown rice with vegetable ambayo you can choose either uweke samaki ama kuku ama nyama ya kusaga. Lakini kwa leo sisi tutaweka kuku. Kwa hiyo mahitaji yake tutatumia mchele ambao ni wa brown pamoja na broccoli, zucchini na samaki. Kisha chakula cha pili tutatumia butterscotch nut ambao hili ni boga changa, tutalichanganya na carrots, pilipili hoho ya rangi ya manjano pamoja na kuku. Lakini pia unaweza pia ukasubstitute badala ya kuku unaweza kuweka samaki ama nyama ya ng'ombe vile vile, ama ukaacha ikawa plain. Uzuri wa butterscotch ni kwamba unaweza kuipikia for salty and sugar. Ina maana unaweza kupikia cha sukari au kwa kuweka chumvi. Cha chumvi inapendeza kuweka na nyama nyama, na cha sukari basi unaweza kuweka tu plain uka add sukari ama asali. Lakini pia tutatengeneza puree aina nyingine ambazo hizi ni vinywaji sasa. Tutatengeneza vinywaji vya aina mbili tofauti. Kimoja itakuwa ni smoothie na chingine itakuwa ni fresh juice. Na kwenye smoothie basi tutachanganya mtindi, kisha tutaweka ndizi pamoja na parachichi. Lakini kwenye juisi ya kawaida tutachanganya watermelon, yani tikiti pamoja na chungwa na carrot kidogo. Na haya hapa ni matunda mengine ambayo ni apples pamoja na chenza. Hivi baadaye nitakuonyesha jinsi gani ya kusave katika plate ya mtoto na kumkamilishia mlo kamili. Kwetu wote basi kwa muda huo nusu saa tukuonyeshe jinsi gani ya kuandaa vyakula hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, tutaanza kutayarisha hii puree ambayo tutatumia mchele kama nilivyokuambia ni brown rice. Kwa tutakachofanya tutaweka kwanza maji jikoni, na kwa kipimo basi huu mchele ni kiasi cha kikombe kimoja. Na kwa wali wa kawaida, kama unapika wali wa kawaida, ina maana kama unatumia mchele kikombe kimoja, basi maji unatakiwa uweke vikombe viwili. Hapo ndio unakuwa umeiva wali ukawa mkavu kabisa. Lakini kwa sababu ni chakula cha mtoto ambacho tutakisaga, inabidi kiwe na supu. Kwa hiyo tutaongeza maji kikombe kimoja zaidi ili itengeneze supu, au tunaweza kusema tutengeneze kama bokoboko, iwe rahisi kusaga katika blender. Baada ya kuweka maji, tutaweka chumvi kidogo tu, nusu kijiko cha chai, kwa sababu chakula cha mtoto hakitakiwi kuwa na chumvi nyingi. Tunaweka tu kwa mbali ili tu kukiwekea ladha, lakini isiyo kwamba chumvi ya kutokeza kabisa. Baada ya hapo tutaanza kukata samaki ambaye kwenye ukuaji wa mtoto atakuwa anahitaji sana protein, na samaki basi iko high in protein. Tutakata vipande vidogodogo ili iwe rahisi kuivika, lakini pia saa ya kusaga iwe inasagika kirahisi. Baada ya kukata tutamimina katika frying pan yetu ili zichemkie na kutengeneza supu, na hiyo supu basi ndio tutatumia kupikia huu wali na mboga mboga nyingine. Pia kama nilivyokuambia mwanzoni, chakula hichi unaweza kupikia kwa kusubstitute badala ya samaki ukaweka kuku au na nyama kusaga. Na wakati huo basi tutaendelea kutayarisha mahitaji mengine ambayo tutaweka broccoli, na kwenye kuadd na mboga mboga, mpenzi mtazamaji, unaweza ukachoose mboga zozote ambazo ni za green, kwa sababu inasaidia sana kwenye ukuaji wa watoto. Kwa hiyo unaweza ukaweka broccoli, Ama ukaweka green beans ama njegere, zote hizo unaweza kutumia kuweka katika chakula cha mtoto kuongeza green kwenye chakula chake. Lakini kama unavyoona pia unaweza kuweka broccoli pamoja na zucchini. Na faida kubwa basi ya chakula hii kama unavyoona, tumetumia samaki ambayo itampatia mtoto protein, lakini pia tumetumia mchele wa brown ambao uko very high in iron pamoja na fiber kusaidia ukuaji wa mtoto. Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona tayari maji yetu yashachemka na yashatengeneza soup. Kwa hiyo tutamimina huu mchele wetu, kisha tutauacha unaendelea kuchemka, na ukishakaribia kuiva basi ndio tutaweka hizi mboga ambazo tumezikata ambazo ni broccoli pamoja na zucchini. Na wakati huo basi, mpenzi mtazamaji, tutaendelea na kutayarisha chakula chingine ambacho tutaanza kutengeneza smoothie. Na smoothie hii kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, tutatumia yogurt. Kwa tutaanza kuweka yogurt kiasi cha kikombe kimoja. Baada hapo tutaanza kutayarisha matunda ambayo tutaweka ndizi nusu tu itakuwa imetosha kwa sababu tutaweka na parachichi. Smoothie yetu iko tayari na una option nyingi, sio lazima usagie na yogurt. Unaweza kutumia formula milk, hata breast milk pia unaweza ukatumia kusagia hii puree ya smoothie ya mtoto. Na mtoto kuanzia miezi 6 anaweza akaanza kula hii smoothie. Na kama unavyoona, unatakiwa umwekee kwenye chupa ya namna hii ambayo anaweza kuifyonza kwa kuwa na kipira kilaini ambacho kina tundu kubwa, tofauti na kile kipira cha kunyonyoshea maziwa ya kawaida. Kwa unatakiwa ununue hii chupa ambayo ina kipira, kwanza ni kilaini, inakuwa soft kwake, hatatumia nguvu kusak, lakini pia ina tundu kubwa kama hivi unavyoona, kwa itapitisha hii smoothie kirahisi zaidi. Na make sure chakula cha mtoto inakifunika masaa yote akati akitumie. Kama unavyoona, na huku wali unaendelea kuiva. Kwa hapo tutaanza kuweka hizi mboga mboga zetu ambazo tulishazichop hapo mwanzoni, na tuliweka zucchini pamoja na broccoli. Kwa hapo tutaacha inaendelea kuchemka kidogo, na mpaka zitapokuwa wali umeiva kabisa mlaini, ndio tutatoa na kuanza kusaga katika blender. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, Tupate break fupi na tukirejea tutaendelea na mapishi yetu ya leo, ambapo leo tuna special program kwa ajili ya vyakula vya watoto. Kabla ya kwenda break, tayari tumeshatayarisha chakula cha aina moja pamoja na smoothie moja, na chakula ambacho tumeshatayarisha kama unavyokiona ni huu wali wa brown pamoja na mboga mboga ambao tumetia na samaki, lakini pia tukatengeneza smoothie ambayo tulisaga mtindi pamoja na ndizi na parachichi. Na sasa basi chakula chetu hichi kiko tayari. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, inabidi ukiachie na supu kidogo ili isaidie kwenye kusaga katika blender. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha chakula chetu kingine ambacho hiki tutatumia butter squash nuts ama boga changa kwa ajili ya kupikia chakula hiki. Kwa tutatumia boga changa pamoja na carrots, pilipili hoho ya manjano na nyama ya kuku. Kama unavyoona tunatumia steak peke yake, lakini pia unaweza kutumia nyama ya kuku ambayo ina bone pia ndani yake, lakini baada ya kuiva inabidi utoe ile bone na kuacha tu steak tupu kwa ajili ya kupuree. Tutatoa hizi mbegu. Na faida kubwa basi mpenzi mtazamaji ya hii butter squash nuts ni kwamba ina kiwango kikubwa sana cha vitamin B1, B3 pamoja na B6, lakini pia ina potassium na inasaidia sana kwenye digestion. Ina maana kwenye mfumo wa digestion ya mtoto pia atakuwa hapati usumbufu. Kwa hiyo ni nzuri sana kumpatia mtoto chakula cha namna hii kwa ajili ya ukuaji wake. Lakini pia ina high amount of beta calories ambayo hii inasaidia kuprevent potential ya kupata asthma. Kwa hiyo ni nzuri pia kwa ajili ya mtoto. Na hiyo antioxidant inapatikana katika vyakula ambavyo vina high amount ya rangi ya orange kama vile pumpkin ama hii butter squash, carrots pamoja na viazi vitamu. Lakini kwenye matunda basi unaweza ukapata kwenye orange. Na baada ya kutayarisha basi tutaiweka pembeni na kuendelea kutayarisha carrots ambayo yenyewe pia tutaislice. Na hili ni pilipili hoho ya rangi ya manjano. Hivi vyote tutavichanganya kwa pamoja kwenye pan na kuacha vikichemka. Baada ya kuiva tutavisaga na venyewe kwa kuweka supu ya kuku. Kwa hiyo hii kuku inapokuwa imechemka itatengeneza supu ambayo itaivisha haya mahitaji mengine yote, lakini pia itaongeza ladha na kuweza kusaidia kupata supu ya kuweza kusaga hichi chakula. Kwa hiyo tutaweka pan jikoni, kisha tutaweka maji. Tutaweka kikombe kimoja kwanza, kisha tutamimina hizi mboga zetu zote pamoja na kuku. Kwa hiyo kama utakuwa haujapata hii nuts, yani butter squash nuts, unaweza ukasubstitute kwa kuweka viazi vitamu, pia vinafaa kwa ajili ya chakula hiki. Tumeweka kikombe kimoja cha maji kwanza, tunataka ichemke ili kuku itoe supu vizuri pamoja na hizi mboga mboga zote zitoe supu zake.
Na baada ya kuwa zimeshatoa supu, basi tutaongeza tena kikombe kimoja tu zaidi kwa ajili ya kutengenezea supu ya mwisho kwa ajili ya kusagia. Kwa hiyo kwanza natakiwa uache kwa kiasi hichi cha maji ili kwanza ianze kutengeneza supu. Na wakati tunaacha inaendelea kuiva, tutasaga chakula chetu ambacho tulikiweka pembeni ili kipoe. Huu ni wali wa brown ambao tuliuchemsha kwa kuweka mboga mboga kama vile zucchini, broccoli pamoja na samaki. Na mpaka hapa mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, kiko tayari. Kwa tutakitoa na kukimimina pembeni. Hizi tunaita finger food kwa mtoto ambaye unamfundisha jinsi ya kukamata chakula mwenyewe kula, lakini pia kuweza kutafuna. Hakikisha umemkatia bite size ambayo anaweza kushika na kutafuna mwenyewe kama hivi. Ndio maana tunaziita finger food. Yaani unazikata in a way that mtoto anaweza akashika na akatafuna mwenyewe. Hakikisha unapomsevia mtoto kama chenza, unaikata katikati na kuweza kutoa hizi tumba ili wakati wa kula basi zisimsakame. Kama hivi unavyoona, kwa unaweza kumsevia mtoto wako namna hivyo plate yake ambayo anapata chakula pamoja na matunda. Mpenzi mtazamaji, na baada ya break fupi tumerejea tena, na kabla tujaenda break basi tulishabandika chakula chetu kingine ambacho tumechanganya butterscotch nuts, carrot pamoja na nyama ya kuku. Na hichi chakula basi ni maalum kwa ajili ya watoto. Ina faida nyingi kwenye mwili wa watoto, lakini pia inasaidia kwenye ukuaji wa nywele za mtoto, lakini pia kuimarisha ngozi yake. Kwa kama unavyokiona mpaka sasa kiko tayari, tutakimimina na kukiweka pembeni ili kipoe kabla ya kukisaga. Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona chakula chetu hichi kiko tayari, ambapo hiki basi ni mchanganyiko wa butterscotch nuts, carrot pamoja na nyama ya kuku. Tumetia chumvi kidogo tu kwa mbali kwa ajili tu ya kuweka ladha kwenye hii chakula. Lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, chakula hiki basi kiko high in beta calories, ambayo hii inasaidia ku prevent asthma kwa mtoto. Pia chakula hichi basi kina enzyme ambayo inasaidia ukuaji wa nywele za mtoto, lakini pia kuimarisha ngozi yake. Kina vitamin A pamoja na potassium ya kutosha. Kwa hiyo ukimpa mtoto chakula hiki anapata virutubisho vyote hivyo katika mwili wake. Na sasa kiko tayari, tutakiacha kipoe kidogo, kisha ndo tutakisaga katika blender na kutengeneza puree kwa ajili ya kumrahisishia mtoto kula. Wakati tunakisubiria basi chakula hiki kinapoa, tutaanza kutayarisha juice kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Juice hii basi tutachanganya chungwa. Kwa tutaanza kwanza kukamua chungwa, na baada ya kukamua chungwa tutatayarisha tikiti.
Na unaweza kuweka maji kidogo tu kama robo kikombe kwa ajili ya kuweza kulainisha ile carrot. Baada hapo sasa utaanza kusaga. Na hii ni chupa maalum kwa ajili ya kumrahisishia mtoto kunyonyea hii juice ambayo ina kimrija kipana cha kupitisha hii juice kirahisi, na ndio maana tumeichuja ili isiwe nzito kwa ajili ya kupita kwenye huu mrija. Mpaka hapa basi juice nayo iko tayari. Na sasa basi mpenzi mtazamaji, tutaanza kupuree hichi chakula chetu ambacho tulikiacha kipoe. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari kishasagika, kwa tutakimimina pembeni. Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona vyakula vyetu vyote viko tayari. Na leo kupitia basi Mahanjumati tulitayarisha special baby food, na kama hivyo unavyoona huu ni mchanganyiko ambao tulitumia butterscotch nuts, carrots pamoja na nyama ya kuku. Tulivichemsha vyote kwa pamoja na baada ya kupoa tulivisaga katika blender. Lakini kwa kuwakumbusha tu, hapo mwanzoni nilifafanua kwamba unaweza ukasubstitute badala ya kuweka nyama ya kuku ukaweka samaki ama nyama ya kusaga. Pia kama itakuwa ni ngumu kupata boga changa, unaweza kutumia kiazi kitamu kuchanganyia katika chakula hiki. Na baada hapo basi mchanganyiko huu mpenzi mtazamaji, ni mchanganyiko wa brown rice, yani mchele wa brown pamoja na broccoli, zucchini na nyama ya samaki. Lakini pia kama kawaida unaweza kusubstitute badala ya samaki ukaweka kuku ama nyama ya kusaga. Pia kama utakosa basi hizo mboga ambazo tumechanganyia humu ambayo ni broccoli na zucchini, unaweza kutumia hata mchicha, lakini hakikisha tu umeukatakata vipande vidogodogo na utaiweka mwisho kabisa wakati wali umeshaiva ili usichemke sana mpaka ukalainika na kupoteza nutrition zake zote. Kama unavyoona kwenye hii sahani tumeweka pia matunda mbalimbali kama vile apples pamoja na chenza. Hii ni kwa ajili ya kuweza kumfundisha mtoto wako kuanza kutafuna. Kwa hiyo anakuwa na tunaviita ni finger food ambao anaweza kushika kama hivi na kuweza kuanza kula mwenyewe na kujifundisha jinsi ya kutafuna. Baada hapo basi tulitengeneza drinks za aina mbili, yani vinywaji vya aina mbili tofauti, ambapo hapa kama unavyoona tuna smoothie. Hii smoothie ni mchanganyiko wa yogurt pamoja na parachichi na ndizi, na tulisaga katika blender, na baada hapo basi tukamimina katika hii chupa, ambapo hapo mwanzoni nilielezea kwamba ni special chupa kwa ajili ya kumrahisishia mtoto wako kunywa hii smoothie. Ni special kwa sababu hichi kiplastiki chake kwanza ni kiko very soft kama hivi unavyoona, lakini pia ina tundu kubwa ambalo inapitisha hii smoothie kirahisi, sio sawa na zile chupa za kunyonyea maziwa. Na hakikisha basi chupa ya mtoto muda wote kama haitumii unaifunika vizuri ili ising'ongwe na nzi. Baada hapo tulitengeneza juice. Huu ni mchanganyiko wa machungwa, tikiti pamoja na carrot, na tukasaga katika blender, kisha tumechuja kwa ajili ya kumrahisishia mtoto kunywa kirahisi. Na chupa yake kama unavyoiona ina mrija ambayo inapitisha hii juice kirahisi. Na kama utakavyoona basi tofauti ya chupa hii na hii ni kwamba hii ina kipira na hii ina mrija. Huwezi kutumia chupa hii yenye mrija ukaweka smoothie, itakuwa ni ngumu kwa mtoto kusuck hii juice kutoka kwa sababu inakuwa ni nzito. Na hii kwa sababu ni smoothie ni nzito, ndio maana chupa yake na ikiwa kipira kilaini ambacho kinamsaidia mtoto wakati wa kunyonya isiwe ngumu kwake kuvuta. Na hivyo basi ndo tulichokutayarishia siku ya leo kupitia Mahanjumati. Kama kawaida basi, kama utakuwa na swali lolote, maoni, ushauri ama Chakula gani ambacho labda ungependa kukiona kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati? Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, lakini pia unaweza kutembelea page zetu za social media mbalimbali kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Isa underscore Mahanjumati, na kwa Facebook basi tunatumia jina la Mahanjumati. Pia kwenye YouTube channel tunatumia Mahanjumati Online, na humo basi utakutana na mapishi mbalimbali ambayo tayari yalishawahi kuruka kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Na mpaka hapa basi, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada, ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Na nakusihi basi uendelee kufuatilia vipindi hivi kila wiki ambavyo vinaletwa kwenu na mimi Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Bye bye.